Naam, wakati Benki Kuu imeeleza hayo na tumesikia vizuri na wachambuzi na wafuatiliaji wengine. Tupo hapa studio na Kassim Farid. Huyu yeye ni anaona fahari kutunza pesa za zamani zamani hizi ambazo anazo. Karibu sana Farid.
Asante, asante sana.
Hebu fungua hizi tuone. Maana ni wao umekuja na album nzima ya pesa.
Hii ni albamu ambayo ipo maalum kabisa kwa ajili ya kuhifadhia noti.
Hii ni maalum kutunza pesa, sio picha, umeamua tu kuweka pesa.
Sio picha za kawaida.
Sasa nini kimekuvutia mpaka ukaanza kutunza noti za zamani kama hivi?
Wakati mabadiliko yanafanyika ya mwaka 2010 kutoka pesa za zamani zile za wakati 10,000 ina tembo mzima, 5,000 ina kifaru mzima, 2,000 ina simba mzima na 500 ina nyati mzima. Kufika 2010 wakafanya mabadiliko, 10,000 ikawa na
Ukisema mzima unamaanisha anaonekana tembo mzima, mwili wake wote.
mwili mzima, mwili mzima, 2010.
Manake zipo hapa bila shaka.
Zipo hapa, zipo hapa.
Unaweza ukazionyesha hizi hapa.
Hizo ni za pili sasa, hii hapa
Aha.
wakati inatoka hii
Hii 10,000 na 5,000 na 2,000 walikuwa wanyama anaonekana mzima mzima kama hivi.
10,000, Mzima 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 kama hivi.
Ehe.
Wakabadilisha wakaleta hizi ambazo sasa zina
Okay. Hebu leta, nyanyua hii.
hii hapa.
Aha, kwa zilikuwa hivi.
Zilikuwa hivi.
Mwanzo zilikuwa hii wanyama wanaonekana mwili wake mzima na hii
Mwili mzima, alafu sasa hii wakawa wanaonekana vichwa vitupu. Maanake hii hizi ndio zipo mpaka sasa.
hizi bila shaka ndio zipo mpaka sasa.
Sasa wakati mabadiliko yanafanyika kutoka hii kuja hii, miaka michache mbele, wakati hizi zinaanza kupotea, nikakutana na noti shilingi 500 kwenye daladala. Mimi nikashtuka sana. Hii noti bado ipo. Sasa wakati mimi nimekuwa inspired na ile noti, nikajiuliza kwa nini mtu asishtuke na noti ambayo ninayo mimi? Yaani mimi nimeshtuka kwa konda, lakini natamani sasa mtu ashtuke noti ambayo mimi sasa ninayo.
Sawa. Sasa hebu ngoja kidogo.
Nikasema sasa itabidi nianze kutafuta hizo noti.
Farid, nikikuona hivi miaka 40 hujafikisha wewe.
Na sijafika bado.
Umetamanishwa na kitu gani mpaka ukazitafuta pesa za zamani? Nimeona pesa za zamani zaidi hapa
Kuna hizi za mwaka,
ambazo kwa umri wako sidhani kama uliwahi kuzitumia
kuna hizi za mwaka 1966
wakati Benki Kuu yenyewe ndio imeanza.
ndio inaanza. Wakati huu na gavana wa Benki Kuu ni Edwin Mtei ambaye aliingia kuiongoza Benki Kuu kuanzia 66 mpaka 74. Alipotoka akaingia Nyirabu akaenda mpaka 89.
Nikiona hapa hii ni sahihi ya Amir Jamal, waziri wa fedha.
80, sasa wa fedha, huyu ni waziri wa fedha wa pili wa Tanganyika, wa Tanzania tuseme, baada ya Paul Mark Bomani ambaye aliingia mwaka 62 akatoka 65. 65 akaingia Amir Jamal.
Sawa, sasa hebu tujibu, kwa nini umeweza kumudu vipi kuzipata? Unaona umezitoa wapi pesa hizi?
Mimi napenda vitu vya zamani. Yaani Mwenyezi Mungu alivyoniumba, napenda vitu vya zamani zamani. Hata filamu, movie, napenda vitu vya zamani zamani. Nilianza kuingia na hii kitu wakati nilipokutana na yule conductor. Nirudi sasa kwenye ile story. Kutana na yule conductor, najua nadoka dokoa.
Kidogo sana, hii ni habari tunadokoa dokoa kidogo.
Nikatamani nikasema itabidi nianze kuhifadhi hizi noti niwe nazo, nikaanza kuzitafuta. Sasa nikasema lakini hizi kuna kabla ya hizi, nikaanza kuzitafuta za kabla yake. Baadaye nikaambiwa mbona kuna mia ya Masai? Ndio hapo nikasema hii mia ya Masai naisikia sijawahi kuiona. Nikasema itabidi nianze kutafuta. Kwa hiyo nikaanza kuzitafuta sasa, kwa mfano kama hii baruani na kufahamu nikija kwa watu mbalimbali tofauti tofauti tu.
Sasa sawa, tuambie tu kwa kifupi umezitoa wapi? Watu wa zamani zaidi pia.
Wengine unakuta ni kijana baba yake aliziachaga hivyo, nakutana naye naongea naye, mwingine nanunua zingine unakuta ananipa hivyo kwa kufahamiana, pengine baba mdogo, shangazi, nani, yani mazingira kama hayo.
Wewe umegundua nini kwenye hizi pesa? Kwa nini zinabadilishwa? Zikibadilishwa sababu inakuwa nini wakati mwingine?
Kwenye kubadilisha pesa nilibahatika kufika Benki Kuu siku moja, nikazungumza nao, ilikuwa ni Sabasaba, banda la Sabasaba. Kuna baadhi ya vitu nilijifunza pale. Kuna sababu nyingi za kubadilisha pesa. Kuna
Sababu wameshazitoa wao. Wewe niambie tu wewe unajua nini?
uchakavu, mfano kama uchakavu wa pesa pia unasababisha kubadilishwa. Ikitokea mfano wizi watu wame hold pesa nyingi labda mabilioni matrilioni, kwa hiyo wanabadilisha kwa sababu ya watu wengine waweze kurudisha hizo pesa. Na kama
Kuna wakati sina hakika, wewe unasema unatafiti, unafuatilia mambo. Kuna wakati ilisemwa Maki mimi ni wa zamani kuliko wewe.
Ndio, sahihi kabisa.
Wanasema kuna pesa zilibadilishwa ili kuongeza vionjo vya maeneo mengine.
Uko sahihi.
Wengine walikuwa wanalalamika kwa nini pesa hizi hazina, mbona hazina uwiano wa bara na visiwani. Wewe sio mfanyakazi wa Benki Kuu, lakini ulipata nafasi ya kuongea nao, ulipata fununu ya kujua hilo? Maana ni kama unatafiti mambo ya fedha.
Nilipata nafasi. Ndio.
Ili nini?
Kwa mfano kama hii noti ya shilingi noti ya mwaka 1966 ya shilingi 100 ya kwanza, hii shilingi 100 ya kwanza ilikuwa na picha ya Masai. Yaani ndio na mwili wa Masai nyuma, huku nyuma ya noti manake.
Na iliitwa Masai hivyo hivyo.
Na iliitwa hivyo Masai. Kwa hiyo kwa sababu Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Kwa hiyo baadhi ya makabila yalionekana kama hawakujisikia vizuri, kwa nini Masai peke yake ameingia kwenye noti. Kwa hiyo wakaja wakabadilisha, kwa sababu nchi yetu haina ukabila, haina udini wala ubaguzi wa rangi.
Sawa, wakaweka pesa gani sasa?
Sasa baada ya hii wakaja kutoa hii sasa, ambayo wenyewe ina picha za simba wapo juu ya miti.
Wakaweka kabila gani?
Sasa alafu sasa kuna hii hapa ambayo wenyewe
Hebu toa pesa ambazo ni maarufu kwa sasa hivi, kama kuna kitu cha kuzungumza, ambazo watu wanaotutazama leo wanaweza kuwa wanaelewa hiyo pesa na wameiona.
Kwa mfano hii hapa. Hii ilitoka mwaka 90, hii ilitoka mwaka 90.
Hii si ndio buku hii?
Hii buku. Hii imeitwa buku kwa sababu walifananisha na dola. Wakati wanaifananisha na dola, aka ya dola tunasema jina la ziada la kule Marekani, dola wanaita buck. Sasa ile buck inaandikwa BUCK kwa spelling zake. Kwa hiyo wakaanza kuitamka Kiswahili, wakawa wanaita buku.
Wakaita buku.
Ndio ikaanza kuitwa buku. Kwa hiyo buku ilianzia hapo. Mwaka 95 wakati zimetoka hizi za twiga,
Tutamtafuta
hizi kulikuwa kuna hizi hapa.
Tutuba, gavana Benki Kuu aje atuambie kama kuna uhalisia kwenye hili.
Kuna hizi.
Naam.
Hizi umeziona sasa.
Naam.
Zilianza hizi zikaja hizi. Mkapa alivyoingia mwaka 95 alisema kwamba kuna vitu viwili alivisema. Cha kwanza alisema yeye afurahi sana kuitwa mtukufu. Lakini pili, kwa nini tusiweke vitu vya uasili wa Tanzania kwenye noti zetu? Ndio sasa zikatoka hizi za maraisi, tukaanza kuweka wanyama sasa. Sasa hizi toka mwaka 97. Hizi toka mwaka 94, 95.
Kwa wanyama wameendelea mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Nimeona pesa moja hapa shilingi 50. Zamani nakumbuka mimi nilikuwa napewa na
Lakini hii ni surprise, isije nikasahau. 2003 zilizotoka hizi noti, noti ya shilingi 1000 ilikuwa ilikuwa na makosa kwenye uchoraji wa hii picha ya Mwalimu Nyerere.
Tumebakia na sekunde chache sana.
Hii nguo ya Mwalimu Nyerere ukiitazama kwa makini, noti ya kwanza, noti ya kwanza kifungo cha Mwalimu Nyerere kilikaa kushoto kuingia kulia.
Hii nyeusi sana.
Lakini hii ya pili yake wakarekebisha kikaingia kulia kuingia kushoto.
Ikabadilishwa. Kwa sababu nguo ya mwanaume
Kifungo ni kulia kwenda kushoto.
Nakushukuru sana. Muda wetu hautoshi. Hii itabidi tukupeleke kwenye kipindi maalum uweze kuzungumzia hii, lakini tumlete na mtu wa Benki Kuu, mkikaa pamoja anaweza akatusaidia sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ni Kassim Farid, huyu ni kuiteje vile?
Nashukuru sana.
Kwa kazi hii.
Mtunza noti tu.
Noti za tuzo la benki bwana. Kassim Farid huyu anafanya utafiti wa masuala ya fedha na tumepata naye uchambuzi hapa. Hii ni Azam News.